I never expected it. We are really ashamed as Kenyan. We are not happy with the council directive, although CJ really did a good job.
I'm shocked and surprised that the majority did not find favor with that reasoning.
On behalf of the Commission and the Kenyan women, would like to register its disappointment and dissatisfaction with the Supreme Court ruling that has just been delivered.
Ni baadhi ya hisia kutoka makundi tofauti tofauti yaliyohudhuria kikao hicho cha mahakama ya juu kusikiza uamuzi wa mahitaji ya kikatiba kuwa angalau wabunge 117 wachaguliwe kutoka jinsia moja, huku majaji wanne wa mahakama hiyo wakishikilia kwamba uamuzi huo hauwezi kutekelezwa mara moja, na mmoja ambaye ni jaji mkuu akitofautiana nao. Na sasa wanapanga kuchukua hatua zaidi kuona kwamba haki yao ya kikatiba inatekelezwa.
The realization of the two-third gender principle is immediate, it is now, and now the fight will go back to the House. They have no alternative. They must amend the Constitution.
And Parliament needs what it needs to do to ensure that the two-thirds principle is met before the March 4th elections.
But the women of Kenya are not going to relent on this issue. We're going to continue moving forward. We're going to explore each and every avenue open to us to be able to take this agenda forward.
Kwa uchaguzi huu ambao tunaelekea mwezi wa tatu, haitakuwa lazima ya kwamba bunge kuwa halali isiwe na jinsia moja, tuseme wanaume.
Hata hivyo, makundi mengine yanahisi kwamba makundi ya kutetea haki za wanawake hayafai kulalamika, kwani wana uwezo mkubwa wa kutekeleza azimio hilo la kikatiba kwa kuwachagua viongozi wanawake.
We became parties to certain international instruments, which we have said in the Constitution are part and parcel of the law of Kenya. Why is it that we cannot implement those provisions and implement the Constitution as set out?
Ni uamuzi ambao haujawaridhisha wengi, hasa makundi ya kutetea haki za wanawake, na sasa wanasema kwamba watatafuta mbinu zingine za kuhakikisha kwamba lengo lao linatimia. Janet Chapia, Citizen Nipashe, Nairobi.